Ukimwi, itafuatia kamati ya uchumi, ujenzi na mazingira. Kamati ya tatu itakuwa ni elimu, afya na maji. Kamati ya nne itakuwa ni kamati ya maadili, na kamati itakayomalizia ajenda hiyo itakuwa ni kamati ya fedha, uongozi na mipango.
Waheshimiwa madiwani, kabla ya shahidi mmepokea liko zaidi mkononi mwenu takribani siku 5 au 6. Basi mimi niseme karibuni sana.
Kwa majina anaitwa Francis Mbongai Majumba, ni mheshimiwa diwani wa halmashauri ya Sengerema, lakini natoka na kata ya Kishinde. Mwenyekiti wa kamati ya UKIMWI, ninahitaji kujua au nifafanuliwe kuhusiana na swala la kondomu kwenye sehemu zetu za kulaza wageni. Kamati yako ina mkakati gani wa kuweza kujua kwamba mahala fulani wamelala watu fulani, idadi namba fulani, wametumia kondomu za idadi gani? Na pia je, ni lini tunaweza tukafanya utaratibu kupitia kwa mwenyekiti wa kamati hii kwamba angalau wale watu ambao wanatoa huduma kule ndani ya zile nyumba za wageni wapewe angalau semina ya kuweza kuvaa hizi kondomu, kwa sababu nasemea hivyo, kuna watu wanatoka vijijini matumizi ya kondomu hawajui, na kule hakuna nyumba za wageni. Sasa mwenyekiti, nitaomba nijibiwe swali hilo kwa niaba ya wananchi na kushukuru.
Muuliza swali kwanza anataka kufahamu kama huduma hii inafikia au huduma hii inatolewa sehemu gani, kwa maana ya nyumba za kulala wageni. Nafikiri mheshimiwa, kama umepitia kabla shahidi ukurasa namba 1, kuna sehemu ambayo inaonyesha nyumba za kulala wageni ambazo tayari zilihudumiwa kupata hiyo mipira ya kiume. Vile vile shughuli hizi pale, yule mhudumu anayepokea wageni pale ndiye aliyepewa mafunzo ya kuweza kumkaribisha yule mgeni na kumwelekeza kama kuna mpira iko hapa, akitaka kuitumia atumie. Unaona sasa. Lakini matumizi ya mpira uelewe ni hiari ya mtu kadri anavyoweza kujihurumia yeye mwenyewe. Lakini kama hajihurumii anaweza akapekua. Sasa mheshimiwa, nafikiri tutapanga sisi hii kamati, waheshimiwa madiwani, tuwape semina ya matumizi ya hii mipira.
Asante mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, yahusu kuwasilisha taarifa ya utendaji kazi Kamati ya Elimu, Afya na Maji robo ya pili 2022 na 2023. Kwa kuwa wajumbe hawa kablasha wanalo kati ya siku 2, 3, 4, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Kwa majina ninaitwa Vincent Joseph Shokolo, ni mheshimiwa diwani wa halmashauri ya Sengerema kutokea kata ya Kishinda. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenyekiti wetu wa kamati ya elimu, afya na maji, ninalo swali ambalo kimsingi linatoka kwenye kamati yako, kwenye kablasha ni ukurasa namba 2 katika kamati yako ya elimu, afya na maji, panapozungumzia Tunyenye shule ya sekondari, vyumba vitatu vya madarasa kata ya Kishinda. Nadhani kwa sababu kablasha lilipo wala pale sihitaji kupasoma sana, lakini hoja yangu ni kwamba shule ile ya sekondari tulipata vyumba, tulipata fedha ya kujenga vyumba vitatu kwenye fedha zinazoletwa na Mheshimiwa Rais. Fedha ile ilipofika hapo kwenye shule ya sekondari, tulianza mipango ya kujenga, lakini kwenye eneo hilo kulikuwa na misingi miwili iliyokuwa imejengwa kwa nguvu ya wananchi yenye thamani ya 2,200,000.
Na baada ya hatua za ujenzi, taarifa ambayo mimi nilikuja kuipokea ni misingi ile ilitumiwa na uongozi wa shule kwa ajili ya kuinua majengo yale, lakini baada ya kujiridhisha na kuthibitishwa kwa maana ya kuelekezwa na kufanyiwa maboresho na kamati yetu idara ya ujenzi. Kwa hiyo ujenzi uliendelea, lakini shughuli zile zilipofanyika kulikuwa na makubaliano ya kwamba ile nguvu ya wananchi iliyotumika pale fedha zitarudishwa.
Zinalipwa
Tumeendelea na shughuli hizo na baadaye kukawa na mkanganyiko kidogo, fedha haikurudi.
kesho,
Lakini kamati yako Mheshimiwa Mwenyekiti ilikuja, na bahati nzuri ni kushukuru na mimi ulinishirikisha vizuri sana, nikawepo siku hiyo. Baadaye kamati ilitoa maelekezo baada ya kuongea na uongozi wa shule pamoja na uongozi wa serikali ya kijiji, ikatoa maelekezo kwamba fedha ile inatakiwa irudi, na mkuu wa shule alipokea maelekezo hayo kwamba atarudisha fedha 1,115,000 ambayo aliambiwa kurudisha tarehe 7 na kamati yako.
sema kwamba deadline
Sasa swali linakuja kwamba unaweza kuniambia, kunithibitishia kwamba fedha hiyo imesharudishwa?
taarifa anarudisha.
Asante.
Nashukuru kwa swala alilouliza, hoja aliyoitoa Mheshimiwa Watunyenye Bwana Shukuru ni kwamba baada ya kupewa maelekezo hayo tulifanya ufuatiliaji na tulivyobaini kwamba bado maelekezo hayo hayajatekelezwa, tulichukua hatua, na hatua hiyo ni kwamba kesho siku ya Alhamisi yule mwalimu atalipa fedha zote 1,115,000 kama ilivyoelekezwa, na nitamwomba Mheshimiwa Diwani tuwe naye bega kwa bega ili kujiridhisha kama kweli hizi hela zimelipwa au la. Hizi hela zitalipwa kesho.
Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi hii. Kwa majina naitwa Michael Safari Mchele, diwani wa kata ya Nyatukala. Swali langu kwa Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya elimu, afya na maji.
Walishindwana.
Kipindi kilichopita, Mheshimiwa mwenyekiti, kupitia baraza hili nilikuomba uweze kutembelea shule ya msingi Mweli na shule ya msingi
Sipiga tu.
Ulikuwa unasema kuna kitu ulikuwa unaniambia.
Iyogelo kutokana na hali mbaya ya matundu ya choo. Sasa kupitia kikao hiki nipende kujua hizo shule vipi tulitembelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kabisa alichokiuliza Mheshimiwa Michael Mchele. Kikao kilichopita cha robo ya kwanza aliuliza hili swali kwamba tuweze kwenda kutembelea katika shule yake hiyo ya Mweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli ninakiri na hatukuweza kwenda kutembelea ile shule kwa sababu mkurugenzi alikuwa na ziara nyingi na mimi sina mafungu. Nimekuwa nikienda kwa mkurugenzi na mkuta yuko safari, anasema tusubirie. Kwa hiyo naomba tu nilihakikishie baraza hili kwa sababu mkurugenzi sasa tayari yupo, nadhani wiki hii tutafika kwenye shule ya Mheshimiwa Mchele.
Nipende kumuomba sasa kwamba pindi utakapokuja ndani ya kata yangu, basi nakuomba tuambatane pamoja ili tukaweze kuziangalia hizo shule mbili nilizozitaja. Nikuombe sana usije ukaniacha.
Kamati hii inajihusisha na elimu, afya na maji. Ni vizuri sasa mtu anapokuwa amefanya vizuri, ni vizuri tukamsema na tukampongeza. Afisa elimu sekondari kwa mwaka huu ni kwa kweli katika Sengerema yetu ametuinua sana, kwa sababu amepunguza zero nyingi. Nadhani hakuna mtu ambaye hajaisikia hiyo, na baadhi ya shule zingine zipo kama Nyampurukano haina hata zero moja. Kwa hiyo basi tukuombe dada yetu, endelea na moyo huo, uchape kazi, lakini najua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Lakini kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuombe upande wa afisa elimu shule za misingi, naye sasa aige mfano, kwa sababu kwenye shule za msingi kwa kweli kuna shida, lakini tumuombe sana, kwa sababu unapoona mwenzako anakuwa wa kwanza, ipo siku moja atakuwa wa kwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante.
Mheshimiwa Mbugai alitaka kufahamu kwa nini wewe kama mwenyekiti wa kamati Ya maadili hujavaa vazi rasmi? Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe tu radhi kwamba nilikuwa na mgonjwa, sikuweza kufika nyumbani mapema, lakini kwa sababu natambua wajibu wangu, ndio maana unaona waheshimiwa wangu wote wamevaa vizuri. Kwa hiyo ninaahidi tu kwamba lazima waheshimiwa madiwani mzingatie vazi rasmi la kama kiongozi. Lakini swala la pili la Mheshimiwa Matias. Mheshimiwa Matias, mnakumbuka kwamba katika bajeti ya mwaka wa fedha 23/24 ndio itakaanza mwezi wa 7 ndio bajeti yetu ya vazi rasmi la kiongozi. Kwa hiyo tusubiri bajeti yetu, vazi litanunuliwa. Asanteni sana.
Naomba niipongeze kamati. Kamati hii ya maadili kimsingi inasimamiwa vizuri na mwenyekiti wetu wa kamati, na hii ni kwa sababu mimi ninaamini kwa sababu ya umri wake, uzoefu wake wa kazi, kwa sababu amekuwa senior, maana ni kiongozi wa muda mrefu. Lakini pia si hiyo tu, na utu uzima ni dawa. Kimsingi nasema hiyo kwa maana kwamba toka nimeingia madarakani 2020 mpaka leo tunavyozungumza, kamati yako inafanya kazi vizuri na waheshimiwa madiwani. Hakuna diwani ambaye umemnyanyukia kumsimamisha kwa sababu ya kosa moja, mbili, tatu. Maana yake ni kwamba unawaelimisha na kuwaelekeza mapema kabla ya kuchukua hatua. Kwa hivyo niipongeze sana kamati yako, maana na ninaamini unashirikiana vizuri sana na wataalamu, maana tunaambiwa na mwenyekiti wetu kwamba ni vyema tuwe pia tunapongezana, si tu wewe ni kulaumu tu. Wewe leo umeonekana hauna suti alafu leo tu ndio upakwe. Hapana, ingawa nasema jambo moja baya hufuta mema mia, lakini si hivyo. Kauli hii naomba tupingane nayo. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mwenyekiti, naomba kuwasilisha taarifa ya kamati ya fedha, mpango na uongozi.
Kwenye afya ulisema utalifuatilia la matibabu ya wazee pamoja na yako
Wajumbe kabla wanalo, karibuni sana kwa hoja.
Kwa kunipa fursa hii angalau niweze kuchangia machache kwenye kamati ya uongozi, fedha na mipango.
DMO yuko wapi? Nani? DMO.
Kwa majina naitwa Amri Kahogo, diwani kata ya Nyatukala.
Joshua. Yuko wapi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, soko la Migombani pamoja na stendi ya Mwembe Yanga hivi vilikuwa ni vyanzo vya mapato katika halmashauri yetu ya wilaya ya Sengerema.
Aje. Shida naye hapa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na baraza lililopita tulikubaliana kutokana na uvujaji wa mapato yanayoendelea kutoanza kwa stendi ya Migombani kwamba stendi ile kuna haja ianze kuanza. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka dakika hii ninapozungumza stendi hiyo haijaanza na mapato yanaendelea kupotea, gari zinapaki Nyamazugo Road, halmashauri tunakosa mapato, na badala yake kwamba tunatengeneza mapato kwa jeshi la polisi, wanakamata hao watu wanachukua fedha, halmashauri tunakosa mapato.
Kuna waraka ule wa wazee wa miaka 60 Nao mwongozo.
Je, ni lini stendi hiyo itaanza kufanya kazi? Hiyo A. B, ni kuhusiana na soko la Migombani. Mheshimiwa Mwenyekiti, soko la Migombani ni soko la pili kwa ukubwa katika halmashauri ya wilaya ya Sengerema. Leo tuna takribani mwaka mmoja soko hilo halina choo, na kimsingi choo kipo, changamoto ni miundombinu katika choo kile, lakini mpaka sasa hivi tunapozungumza wafanyabiashara hawana kwa kujisaidia.
Kamati hii ya Fedha, Uongozi na Mipango katika ukurasa wa 18. Kwenye ukurasa huu wa 18, idara ya utumishi wanasema idadi ya watumishi. Kwenye kipengele cha kwanza inaonyesha idara ya utawala na usimamizi wa rasilimali na mahitaji ni 199, waliopo 147, pungufu 52. Sasa ningeomba waitenganishe, waichambue kama ambavyo wameonyesha idara zingine pana vitengo. Kwa mfano wangesema madereva tuna mahitaji ni 30, waliopo ni 10, pungufu ni kiasi gani? Hilo la kwanza. Lakini la pili, taarifa ionyeshe watumishi walioko masomoni kama ambavyo wameonyesha kwamba kuna watumishi. Nimeona kwenye kiambatisho kimoja kwamba kuna watumishi wako masomoni, lakini hawaonyeshi wanatoka vituo gani vya kufanyia kazi.
Manoti. Manoti. Manoti.
Kwa mfano kama ametoka Nyampande, iseme ametoka Nyampande na anasoma kozi gani, yuko chuo gani.
Kwa hiyo kwamba tutarekebisha. Sawa.
Hiyo Itaturahisishia mwenyekiti, na pia inaposema iseme pia kozi yake inachukua miaka mingapi. Itaturahisishia kujua watumishi wetu walioko masomoni na wanasoma nini na baada ya muda gani.
Mwenyekiti, mimi leo ningependa kufahamu hatima ya malipo ya stendi mpya kwa maana ya fidia. Nakumbuka leo ni kama miaka miwili tangia tumepewa agizo na waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Jafo kuwa maeneo hayo tuwalipe wananchi wanaodai fidia pale. Sasa leo mimi ningependa sasa kujua agizo la waziri limetekelezwa vipi? Hilo la kwanza. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, stendi mpya yetu tuligawa maeneo ya kujengwa vibanda kwa maana ya vibanda vile vya block kwa tofali za saruji. Sasa vile vibanda vimesimama haviendelezwi, lakini ni kwa hofu ya kuwa stendi pale sio stendi, ni parking ya malori. Sasa leo tunasemaje? Na je, kama stendi inaendelea pale, tuna jukumu lipi sasa kuhusu ukamilishaji wa vile vibanda? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mwenyekiti, nina swali moja muhimu. Kwenye ukurasa wa 5 kuna eneo hapo nimeandika mikakati ya kuimarisha ukusanyaji wa mapato, na wahusika hapo mwenyekiti ni WEO, VEO pamoja na ODC. Lakini nimejikita sana kwenye mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nasimama kama diwani wa kata ya Tabaruka, lakini nikimaanisha wilaya Sengerema kwa ujumla. Mwenyekiti, wananchi wetu wanaojihusisha na uvuvi kando kando ya ziwa wanalia na swala la mamba, na hili swala limekuwa ni tishio. Busisi pale wananchi watatu wameuawa na mamba, ndugu zao wanasikitika na walia na wanalia, na ile mialo kwa sasa ni hatari. Watu wamesitisha masuala ya uvuvi na kupelekea kukosekana kwa samaki kwa kiwango kikubwa. Watu wa maliasili wanatusaidia nini kwenye wilaya Sengerema? Kwa sababu matukio yanatokea, hatuoni hatua yoyote inayochukuliwa na watu wapo na wanakula mishahara. Serikali ya Mama Samia inatenga fedha nyingi kuwahudumia. Fedha hizi zinafanya kazi gani kama maliasili hatuwaoni na wala hawachukui hatua? Tutakusanya vipi haya mapato ya mifugo ya uvuvi ikiwa wananchi wanaogopa kusogelea maeneo ya mialo kwa sababu ya mamba kupoteza maisha yao? Pili, kuna tatizo kubwa kwenye kata zetu na hususan kata ya Tabaruka. Wapo fisi wengi ambao mwaka jana wamekula makalio ya mwanafunzi. Wananchi siku tatu waliandamana kusaka fisi, na mwisho wa siku tulitoa taarifa kwenye halmashauri ya wilaya, hakuna maliasili aliyewahi kukanyaga pale kata ya Tabaruka, aidha kuja kutoa elimu kama mikakati ya kamati ya fedha hapo inaposema ni pamoja na kutoa elimu. Hakuna aliyewahi kufika pale kutoa elimu. Mwenyekiti, hatumjui hata sura yake mtu anayesimamia idara ya maliasili wilaya Sengerema. Je, serikali hii kweli inaweza ikakaa bila kutenga msimamizi wa maliasili katika wilaya Sengerema? Fisi ni wengi, saa 12 jioni fisi wanakimbia, asubuhi fisi wanakimbia. Watuambie maliasili wana maslahi gani na hawa fisi? Kwa sababu sisi mwenyekiti hatuna utalii wa fisi wilaya ya Sengerema, wala hatuna hifadhi ya fisi wilaya ya Sengerema, na hata wale wanaoishi kwa binadamu huwa hawaonekani, wanawatumia kwa maslahi ya kutoonekana. Naomba sana ufafanuzi wa maliasili, tunateseka wananchi, ni kilio. Leo mwenyekiti, namalizia tu mwenyekiti, mwezi uliopita kata ya Tabaruka fisi mapema ameingia kwenye zizi, mpaka tukaomba msaada kwenye jeshi la polisi, wakaja kumuua fisi. Cha kushangaza maliasili hata kufika tu kwenye lile eneo kwenye ofisi za kata. Tuna kilio kikubwa.
Kimekuwa na mbwa zaidi ya 1000. Sasa hao mbwa, mtoto akipita, zaidi ya watoto 4 wamejeruhiwa na wako vibaya na hawaendi shule mpaka sasa. Sasa kwa kuwa mwenyekiti, hii ni ishu, ni swala la lazima na la muhimu kwa halmashauri yetu. Na huyo mwalimu anayesemwa alikuwa mwalimu, bahati nzuri mkurugenzi, unayo mamlaka ya kumwazima kule Ukamweka hapa akakuta anatusaidia.
Tumeshaomba tumeshamuomba wamrudishe.
Utaratibu ukiwa unafanyika huo wa TAMISEMI wa kuleta mtu mwingine, na huyu mtu tuna historia naye, amekuwepo hapa. Ukimpigia simu alikuwa anakuja na mabunduki yake, wanaua viboko, wanaua mamba.
Tumrudishe. Tumrudishe. Si ndio maana mkurugenzi ameandika barua TAMISEMI ya kuomba kumrudisha.
Ameua mamba zaidi ya wale kule, na wakachuna ngozi wakaleta hapa. Kiboko wamemuua kule, amejeruhi watu, meno yake wakazika, baadaye wakayafukua wakaleta hapa. Sasa mtu wa namna hiyo, hata kama ni mwalimu, bahati nzuri ni mtumishi kwenye halmashauri yetu, mwenyekiti, tunakuomba baraza lako lilizie kumwazima kwa muda, atusaidie hapa kwenye halmashauri. Kipindi hicho mkurugenzi unafanya utaratibu wa kuleta maafisa wanyamapori, kwa sababu tumeona utendaji wake wa kazi, na kipindi yuko hapa wanasaidiana na huyu dada, hayakuwepo mambo makubwa kama haya, walikuwa wanayadhibiti kwa wakati, kwa muda. Mimi fisi kule ilivyokuwa inafika saa 12 hamwezi kutembea, mtu mmoja hutembei barabarani, na lile eneo ambalo limejengwa tenki la maji, mwenyekiti umefika, yalikuwa ni mahandaki mle ya fisi, lakini alikuja akakaa kule zaidi ya siku 3, waliua fisi zaidi ya 10. Sasa bado mtu wa namna hiyo tunaona kwamba hawezi kutusaidia,
Tumrudishe huyo.
Sasa shida sema tu labda
tunamrudisha kwenye ualimu. Mwenyekiti, baraza lako lilizie, tumwazime kwa muda, akuta awepo hapa afanyie kazi.
Si dharura hiyo? Ni dharura.
Naomba kuwasilisha.
Naomba sasa kujibu maswali ya kamati ya fedha. Kama swali sasa litakuwa halijakaa vizuri, nitalielekeza kwako Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sawa.
Kuna swali la Mheshimiwa Amri Kahogo, stendi ya Mwembe Yanga, kwa nini mpaka leo haijaanza kufanya kazi na baraza liliamua ianze kufanya kazi? Mheshimiwa Mwenyekiti, stendi ya Mwembe Yanga wataalamu wetu walifanya kila liwezekanalo na baadaye wakatuletea sisi kwenye kamati ya fedha bajeti ya ukarabati wa stendi ile, kulingana na miundombinu yake iliyofikia haitaweza kufanya kazi mpaka ipewe hela ya kwenda kukarabatiwa, ambapo walitenga zaidi ya shilingi milioni 4 ili kwa ajili ya kurekebisha mapungufu madogo madogo pale ili ianze kuendelea.
Si tulipitisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, soko kuu la Migombani changamoto ni choo. Wafanyabiashara pale wanashindwa kufanya biashara zao kwa sababu hawana huduma ya choo.
Mkazi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilete kwako ili sasa uweze kutusaidia majibu. Kwa swali lingine la George, Mheshimiwa George Kazungu anasema idadi ya walimu wale 18, hili nilete kwako Mheshimiwa Mwenyekiti, nalo pia uweze kulijibu. Swali lingine ni la Jumanne Masunga, ni la fidia stendi Bukala, maelekezo ya waziri, nalo pia Mheshimiwa Mwenyekiti nielekeze kwako uweze kulijibu. Lingine vibanda vya stendi ya Bukala, pia mwenyekiti na kuacha wewe uweze kulijibu. Haya wanyama pori nafikiri ameshajibiwa na mtaalamu wetu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuachie wewe uendelee.
Mheshimiwa George, ni kweli sasa nielekeze ofisi ya mkurugenzi kwamba lazima muonyeshe walioko masomoni ni wangapi, wa idara gani, na mpango wa kila mwaka halmashauri yetu tunakwenda kusomesha watoto watumishi wetu wapi, wa idara gani, ili tuondoe upendeleo kwa watumishi wetu. Kwa hiyo kwenye kamati yetu ya fedha ijayo, naomba mlete mchangano huo. Fidia malipo ya stendi, Mheshimiwa Masunga, halmashauri yetu ya Sengerema tulitii agizo la Mheshimiwa Waziri, tulilipa pesa zote za awali zilizokuwa zinasemekana wananchi wanadai fidia zaidi ya milioni 63. Kukatokea mkanganyiko mwingine ambao sisi kamati ya fedha tulikataa, Na tukaenda kwenye eneo la stendi na tukawaita wananchi waliokuwa pale ili tuweze kujua uhakiki wa deni halisi ni lipi. Wewe mwenyewe Mheshimiwa diwani wa kata hiyo ni shahidi. Nilifika mimi na wajumbe wa kamati ya fedha na tukatoa maelekezo, na mmoja wao alikuwepo bibi mmoja ambaye alikuwa alishakataa miaka mingi kufanyiwa fidia. Tukazungumza naye yule bibi na akakubali kwamba afanyiwe fidia ili aweze kulipwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi sisi kama kamati ya fedha tunasubiri taarifa ya idara ya ardhi kwamba ni watu wangapi ambao bado wanadai fidia yao ili halmashauri yetu iweze kuwalipa ili tuweze kumaliza mgogoro wa eneo hilo la vibanda. Waheshimiwa, nyie ni mashahidi, tulishatoa maelekezo kwamba kwa mkataba wao ulishakwisha na tulishatoa maelekezo kwa mtu ambaye ameshindwa, sasa halmashauri iweze kuvijenga vibanda vile ili viwe mali ya halmashauri. Hilo swala analosema sijui ni stand ya wapi, hiyo anajua yeye. Sisi kama halmashauri tunajua hiyo ni stand na tulishatoa maelekezo na deadline nafikiri ilishakwisha. Kwa hiyo mkurugenzi halmashauri tuweze kuletewa tathmini kwenye kamati yetu ya fedha ili tuweze kutenga fedha ya kuweza kukamilisha vibanda vyote vya stendi hiyo ili viwe mali ya halmashauri. La choo, naomba mkurugenzi, tuma timu yako pale mfanye uthamini wa ni shilingi ngapi ambazo zinatakiwa kuweza kufanya ukarabati wa hizo choo, alafu mlete kwenye kamati ya fedha ili tuweze kuidhinisha ili stendi hiyo iweze kufanya kazi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jina langu naitwa Martin Kilenga, ni meneja wa TANESCO Sengerema. Kitu tunafahamu wilaya yetu ya Sengerema au halmashauri yetu ya Sengerema ina jumla ya vijiji 72, lakini kwa kazi ya vijiji nitafafanua baadaye kidogo. Kwenye eneo la vijiji mpaka sasa vijiji 70 kazi imekwisha fanyika sawa na asilimia 98.6. Eneo la vitongoji, kati ya vitongoji 421 vitongoji 194 vimefikiwa na umeme, vilivyobaki ni 227. Kazi iliyofanyika ni asilimia 46.8. Sasa kwa leo, Mheshimiwa Mwenyekiti, siku za nyuma tunatoa tu taarifa kwa data hivi ya idadi na nini, lakini mchanganuo waheshimiwa madiwani mlikuwa hamna. Sasa kuna karatasi, inawezekana baadhi ya ripoti mlizo nazo inamisi hii karatasi, lakini nawahakikishia waheshimiwa madiwani wote mtakuwa nayo kwa upande wa halmashauri ya Sengerema. Kwa hiyo inaonesha kila kijiji, kila kitongoji na hali ya umeme. Hili limefanyika kati ya mwezi wa 9 mwaka jana, wa 10 na wa 11 katikati, tukishirikiana na wataalamu kutoka REA waliokuja kuona hali ya umeme Sengerema na kuhakiki kitongoji kwa kitongoji. Ni kwa sababu kuna watu wanakiita kijiji kitongoji na wengine walikuwa wanajua kitongoji ni kijiji. Sasa mchanganyiko huo ulikuwa unashindikana kujulikana zoezi litakapoanza la vitongoji waende vipi.
Nashukuru kwa nafasi hii na nimepokea swali la nyongeza mheshimiwa, lakini ningeomba nipewe muda niende ofisini kwa ajili ya kuleta taarifa hii.
Tunakupa dakika 15.
Nashukuru.
Wajumbe wengine humu hatuna haki. Hatuna haki kwa sababu gani? Mfuko wa jimbo hauwezi ukawa wa kata baadhi.
Lakini baadhi ya kata tatu nne ndo hazipo kwenye mgawanyo, haiwezekani. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi hapa ninao huu muhtasari, na huu muhtasari ndo tutaenda kuufanyia kazi, kwa sababu ndo umeletwa na katibu wa mfuko wa jimbo ameusaini.
Wanaweza kwenda kuizalisha kila mheshimiwa akapewa alafu ikasema.
Afisa mipango anaitwa Pastori nani Mkaruka ameisaini hapo, bado mwenyekiti haujathibitishwa akausaini. Sasa huu mgawanyo uliofanyika huu sio halali au ni halali? Kwa nini tusisomewe? Kama unasomwa hapa tukaupinga, tuupinge wote, lakini kata ya Chifufu haiwezekani toka mwanzo wa mgawanyo wa mfuko wa jimbo isiwepo kwenye ramani ya jimbo hili, haiwezekani na hatutakubali mwenyekiti. Lazima hii taarifa hapa isomwe, tuijue hapa, haiwezekani. Kama ni kata zingine hapa hazifai kuwa kwenye jimbo hili, mtukate mtupeleke Buchosa, haiwezekani mwenyekiti.
Basi afisa mipango, naomba tusomewe huo
Wewe ndio mwenye dhamana ya kutoa maelekezo kutoka kikao hiki kwamba warudi wakaandae taarifa ya matumizi sahihi ya mfuko wa jimbo, wala hakuna vinginevyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Na mimi naongezea tu kidogo kwa Mheshimiwa Henyeke kwamba kama SEUWASA ametoka kwamba sisi madiwani hatuna makablasha, lakini huyu mtu wa mfuko wa jimbo atakapokuwa anasoma, wewe mwenyewe hapo hauna, sisi huku hatuna. Maana yake niombe tu kwamba tulizie yale uliyoyaelekeza, na hili lisifike mahala likawa zoerefu. Yaani umezungumza vizuri mno, hata hapo kwenye halmashauri ni kwamba kwa sababu hata hizi kablasha temu hii niseme walijitahidi kwenye makablasha, tuwapongeze, maana nao wamesema at least tu tunarudi kwenye kusema ule ukweli. Walijitahidi, tumeyapata kabla ya siku nyingi za kikao, lakini habari ya SEUWASA, TARURA, RUWASA yalikuwemo, TANESCO yalikuwemo, maana yake kwamba waliyajua. Sasa ni kwa nini hawakuwapeni taarifa? Leo zinakuja taarifa za simu, halo, ulingai Mozo, uko wapi? Moja mbili, unaeleza kwa mdomo. Na huyu jamaa wa mfuko wa jimbo sasa alikuwa na taarifa, na kama alikuwa na taarifa, kwa nini hawajiandaa? Kwa hiyo kwenye hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ulichokizungumza, turudi, warudi kabisa, wasisome chochote, warudi na wajipange. Na mimi kwa maombi yangu, ikiwezekana kuwepo hata na baraza la dharura. Hivi hakuna baraza ya dharura? Kwa sababu sasa mfuko huu na wenyewe miaka mitatu, 21 imepita, hatuelewi. 22 ni yale yale, 23 hii na yenyewe inatembea. Ninayezungumza na mimi ni muhanga, ni mkiwa mfuko huo, sijui ni kwa nini ndugu zangu.
Kwa jina letu Deus Sanduka, Mheshimiwa Moi, kata ya Mwabaruhi. Kwa kweli mwenyekiti, inaumiza, ukweli ndio huo. Leo baraza limekaa mwezi wa tatu, kuja kukaa tena karibia si mwezi wa ngapi, miezi mitatu. Lakini sisi mfuko wa jimbo tayari wananchi kwetu tumeshaahidi kwamba kwenye mfuko wa jimbo naweza nikapata hiki kupitia ODC na vikao hivi vya ODC. Afadhali leo tungelipata majibu sahihi hata kwa kusomewa kwamba je, katika mazungumzo niliyozungumza kwenye kata yangu yamo. Lakini unaposema kwamba vigezo, wakati hii mfuko wa jimbo umeshakuwa na matatizo yake, hatunaga majibu sahihi. Afadhali leo kwa sababu wameshakaa mfuko, kamati ya mfuko wa jimbo wakapata majibu, tuelewe, halafu tuyatoe kabisa kwa wananchi mategemeo tuliyo plani kwenye ODC yetu ya kwamba kwenye ODC nimesema, nimeahidi nitapata bati, nimeahidi nitapata mbao, nimeahidi kutoka kwenye mfuko wa jimbo nitapata simenti, nimeahidi tofali, nimeahidi mambo mengi, lakini leo naondoka bila kujua, na hili baraza kuja kujua tena kupata taarifa lini, mwenyekiti? Kwa hiyo tusomee tu tukaelewa, kama hakipo tupeleke majibu kwa wananchi kwenye vikao vya ODC kwamba mfuko wa jimbo una taratibu hii na hii na hii, haya tufute kabisa, wala msitegemee. Lakini tunaposema taarifa mfuko wa jimbo na hatupati majibu sahihi, tufanyeje mwenyekiti? Mimi ombi langu mwenyekiti, tusomewe.
ya pesa za serikali, hasa mfuko wa jimbo. Baraza lijalo tutaanza na katibu wa mfuko wa jimbo. Huyo ni halali yetu. Huyo ni halali yetu mkurugenzi.
Mkae CMT. Mfuko wa jimbo ni pesa halali ya serikali, haina ujanja ujanja, haina kona kona. Tunatoa agizo la mwisho, baraza lijalo msipofuata utaratibu, afisa mipango ujitafakari.